Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Labda leo nijitokeze hadharani kidogo. Najua sisi tulio chini sana huwa ni vigumu sana kugusa mambo ya kitaifa kutokana na nafasi tulizo. Labda niseme hivi, kama utanisaidia ujumbe ukafika, Mungu atakubariki. Lakini nataka niseme hivi kwamba juzi nilikuwa nafuatilia bunge wakiwa wanamjadili Askofu Gwajima. Kuna kitu ambacho mimi huwa nakitafuta sana kwa watu wote ambao wanampinga Askofu Gwajima, lakini sijawahi kikuta. Ninatafuta mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kuzikosoa hoja za Gwajima, hoja badala ya hoja. Unajua, unapotaka kusema ubaya wa mtu, hebu jibu kila anachokijibu, toa mwongozo. Sasa mimi natafuta, najaribu kuona Gwajima anapokosea ni wapi. Kwa mfano, anasema hivi, hii chanjo haijafanyiwa stadi ya kutosha, kwamba je, ina madhara yake ya muda mfupi ni yepi na madhara yake ya muda mrefu ni yepi. Sasa natarajia jitokeze mtu aseme madhara ya muda mrefu ya korona ni haya, ya chanjo ni haya, na madhara ya muda mrefu ya chanjo ni haya. Sasa hakuna mtu anayejitokeza wala hakuna anayejibu haya. Okay. Anasema hivi kwamba watu wanasema hivi, ukichanjwa, je, hautaambukizwa? Watu wanasema utaambukizwa. Ukichanjwa hautaambukiza, utaambukiza. Ukichanjwa usivae barakoa, vaa. Ukichanjwa akija mwingine korona wa aina nyingine, je, hautaathirika? Utaathirika. Anahoji sasa, chanjo ina kazi gani? Toa majibu. Sikiliza, Tanzania ni nchi ya demokrasia, kila mtu anaweza kaongea. Sasa msizime hoja, toa majibu. Mimi nilikuwa nafuatilia bunge, nikadhani kamati ya nani itatuambia kwamba jamani, sasa majibu tulionayo ni haya, ya kwamba madhara ya muda mfupi ya hii corona, ya hii chanjo ni haya, madhara ya muda mrefu ni haya. Alafu wataalamu, mimi nafuatilia sana Gwajima anachoongea, na sio kwamba nini, najaribu kufuatilia, nataka nijue upi ni ukweli, kwa sababu mimi mwenyewe natafuta ukweli. Lakini sasa nataka nimpate mtu ambaye atazikanusha zile hoja, kwa sababu zile hoja zinatupa ukweli kwamba inawezekana hichi kitu ni kweli. Sasa wewe fikiria, kwa mfano Gwajima anasema hivi, kama chanjo hii kwenye website ya watengeneza chanjo wanasema ukichanjwa, wanasema umeshiriki kwenye majaribio ya chanjo. Wanajaribu, wanataka waone nini? Waone nini? Na chanjo hii mbona ina haraka? Ajitokeze mtu ajibu hizi hoja, jitokezeni jibu hizi hoja. Mimi natafuta mtu ajitokeza jibu hoja, acha kumlaumu Gwajima. Unajua kuna watu wanasema ni vizuri kuitii mamlaka, ni kweli. Lakini wakina Danieli walimtii Nebukadreza. Tuelewane. Daniel alimtii Nebukadreza. Wakina Shadraka, Abednego na Meshaki walimtii Nebukadreza. Tunapofika mahali kwa kuitii, afu aliyesema itii mamlaka ndiye aliyetuweka watumishi. Kwa lugha nyingine naweza nikasema mamlaka haina nguvu kuliko sisi watumishi. Ndio maana watumishi walikosea na wakaenda manabii wakawaadibisha, wakawaambia. Daudi alikuwa ni mfalme, alikosea akaenda Nathanieli akamwambia. Sasa ninyi wenye mamlaka mnataka mkibugi na sisi tuingie kwenye kubugi huko huko. Hapana. Lazima tuwe wazi. Mimi nataka niongee tu kwamba ni kwamba wewe utakaye nisaidia. Mimi nataka nijue, niko chini sana. Hii yananikera sana kwa sababu wakati mwingine nawaza nasema kosa la Gwajima liko wapi? Kwa sababu kuna wakati mwingine anaongea kitu amjibu vile anavyoongea. Hata huyu nani shemeji waziri huyu wa afya. Nikazani sasa waziri wa afya ataanza kutupa sasa kwamba hiki madhara ya muda mfupi ni sasa kitu anasema kinaenda kwenye DNA. Kitafanya nini kwenye DNA? Toa madhara ya muda mfupi kwenye DNA. Mbona kila nani huwa zinakuaga na madhara? Wanakuambia hiki kitu madhara yake ni haya. Sasa toa madhara ya muda mfupi, toa madhara ya muda mrefu, kwamba ikiingia itakuathiri hivi, iwe na study. Sasa Gwajima anasema hivi, tusiwe na haraka basi, ngoja tusubirie kwanza, tusichanje. Kuna ubaya gani kwenye hayo nani jamani? Hata jamani, kuna ubaya gani hapo? Ubaya uko wapi?
Uko wapi? Na mimi nataka nikwambie jambo lolote ambalo pande mbili zinasigana, uwe na uhakika upande mmoja ni wa Mungu, upande wa pili ni wa shetani. Yaani ukiona tu kuna pande mbili zinasigana, lazima ujue kuna haya mazingira. Mimi nataka nikushauri wewe Mtanzania ambaye utanisikiliza Facebook, utanisikiliza YouTube, utanisikiliza mara kokote, nataka nikwambie ni vizuri sana tutafute mtu atakayejibu hoja za Gwajima moja baada ya nyingine. Moja baada ya nyingine. Gwajima anaeleza kwamba hiki kitu hatujui kikiingia ndani kitamfanyeje mtu, labda kitatufanya chizi, labda kitatufanya tuwe nini, na wanaingiza na vitu. Jibu sema waingizi na vitu. Tunataka majibu bungeni, tunataka tena, tunataka majibu bungeni, tunataka mtupe majibu. Jadili matokeo, si mna madaktari, tuambieni matokeo, tuambie matokeo. Rais Magufuli alisema hata barakoa zipimwe, hata barakoa zipimwe. Sasa leo tunamshambulia Gwajima na unashambulia mimi nimeangalia wengi wanaomshambulia. Kanusheni hoja, leteni hoja na nyie tuwasikilize. Si Watanzania tunataka tusikilize. Leta hoja. Kanusha zile hoja nazo zisema, zikanushe, kanusha. Anasema kwamba ikiingia itafanya hivi, tunataka mtuambie. Madhara yake ya muda mfupi ni haya. Ikiingia inaweza akija mnani mwingine, kwa sababu corona huyu anabadilika badilika. Ukichanja aina ya kwanza ya corona, akija corona mwingine utachanja hivi. Toweni na nyie maelekezo. Acheni kumshambulia mtumishi wa Mungu. Na taifa lolote ambalo halisikilizi watumishi, taifa lolote, taifa lolote. Israeli walipigwa kwa sababu walishindwa kumsikiliza Nabii Yeremia, walimdharau. Na Watanzania tunajifanya tuna akili, tunajua kudharau, tunajua kupuuzia. Ninaomba wataalamu simpo, maprofesa simpo, madaktari simpo, sisi hatujui lolote. Sasa Gwajima amejitokeza anaongea hoja na hakuna anayempinga. Hakuna anayesahihisha zile hoja. Sahihieni hoja, msisema nyamaza. Sahihisha hoja, leta hoja, sema hoja iko hivi na hivi na hivi, tengua. Hoja iko hivi na hivi na hivi, tengua. Hoja hivi iko hivi na hivi na hivi, tengua. Tutashukuru na sisi tutawashukuru. Lakini kama hakuna mtu wa kuzikanusha hoja za Gwajima kwa kutuonyesha vielelezo, mimi nashauri tu mnyamaze. Kae tu kimya, kimya. Lakini kwa hivi mnatuchanganya, mnatuchanganya. Anatuletea vitu nasikiliza kabisa, nasikiliza, hajitokezi mtu akuja kusema jamani hivyo vitu sifanyeni hivi. Ikubariki. Love you.